Asante kuendelea kukaa nasi katika Uchumi Zoni. Tuangalie hili janga la korona kwa wafanyabiashara, na kutokana na msongamano mkubwa uliopo katika soko la samaki la kimataifa la Magogoni jijini Dar es Salaam, shirika la Msichana Initiative limetoa msaada wa barakoa 1000 kwa wafanyabiashara wanawake wanaoendesha shughuli zao katika soko hilo. Austin Bayard ameandaa taarifa inayofafanua hapa.
Zaidi ya asilimia 80 ya wanawake wanaofanya kazi nchini wapo katika sekta isiyo rasmi na wengi wao wanafanya kazi katika mikusanyiko mikubwa ya watu, hivyo kujiweka katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu ya COVID-19. Mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative, Rebecca Gyumi, amesema wameamua kuwasaidia wanawake hao barakoa ili waendelee na shughuli zao za kujenga uchumi wa familia zao na taifa kwa ujumla.
Tunajua wanawake walioko kwenye sekta zisizo rasmi ni wengi katika nchi yetu, na hata ukiangalia wanawake walioko masokoni ni kundi kubwa pia, na kutokana na mkusanyiko wa watu na mwingiliano wanaweza kuwa pia kwenye hatari zaidi labda ya kupata maambukizi ya korona. Kwa hiyo vifaa kama barakoa vinaweza kuwawezesha wao kujikinga, lakini wakati huo huo wakaendelea kuwahudumia Watanzania.
Mwenyekiti wa soko la samaki Magogoni, Mbaraka Kilima, mbali na kushukuru kwa msaada huo, amewataka wafanyabiashara na makampuni yanayofanya biashara zao nchini kuangalia namna ya kulisaidia soko hilo kupambana na gonjwa hilo hatari la COVID-19.
Jamii ya soko la samaki Feri tuna watu wengi sana hapa. Kwa hiyo soko kama soko au serikali haiwezi kumudu kuweza kufacilitate kwa watu wote hawa kwa ajili ya maambukizi. Kwa hiyo mashirika basi yatumie nafasi walizokuwa nazo, warudishe michango yao katika jamii yani, ili kuweza kutusaidia ni kuepukana na haya maambukizi ya COVID-19.
Baadhi ya wanawake waliopokea msaada huo wamesema msaada huo utawawezesha kujikinga na ugonjwa huo, kwani sokoni hapo kuna mwingiliano mkubwa wa watu.
Tunatakiwa tunawe mikono kwa ufanisi. Tukishanawa mikono vizuri, tunatakiwa tuchukue barakoa zetu tuzivae vizuri kama mimi hapa nilivyovaa, na vile vile tusifanyie masiala ili gonjwa la korona ni gonjwa hatari sana.
Nimeshukuru sana kwa msaada huu mliotukumbuka wanawake, sababu soko la samaki Feri tupo mkusanyiko wa watu wengi sana, ni rahisi kupata maambukizo na ndipo tunapotegemea kufanya shughuli zetu wanawake. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huu.
Zaidi ya watu 30,000 ikijumuisha wafanyabiashara na wavuvi hufika katika soko la samaki Feri kwa ajili ya biashara mbalimbali pamoja na manunuzi ya samaki na mahitaji mengine mbalimbali.
Mradi mkubwa wa umeme wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 ni miongoni pia mwa miradi itakayochochea masuala ya ukuaji wa uchumi. Sasa leo Waziri Mkuu amekagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo na kutoa maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Dr. Tito Mwinuka asimamie mradi huo ili ukamilike kwa wakati.
Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo leo akiwa katika ziara ya kukagua hatua za utekelezaji wa mradi huo. Amesema ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo mkubwa wa kimkakati.
Mradi huu kwetu ni wa kimkakati na ni mradi mkubwa. Mradi huu toka ulipobuniwa na Mheshimiwa Rais na kuanza kuutekeleza, Watanzania wamekuwa wakipata taarifa za manufaa yatakayopatikana na mradi huu. Kwa hiyo Watanzania wanasubiri kwa hamu sana kuona tunafanikiwa kupata mradi ambao utazalisha umeme kwa kiwango cha kutosha kuliko mahitaji yetu.
Mradi wa umeme wa maporomoko ya maji ya Mto Rufiji unajengwa na kampuni ya Arab Construction kwa pamoja na kampuni ya Elsewedy Electronic, zote za kutoka nchini Misri. Mradi huo unatarajiwa kuzalisha megawati 2115 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa na kuifanya nchi kuwa na umeme mwingi wa uhakika. Mbali na kuliwezesha taifa kuwa na umeme wa uhakika, pia mradi huo umewezesha kupungua kwa changamoto ya ajira baada ya Watanzania wengi wakiwemo wakandarasi kupata ajira za kudumu na za muda mfupi. Hafla ya utiaji saini ya mkataba wa ujenzi wa mradi ilifanyika jijini Dar es Salaam Disemba 12 mwaka 2018 na kushuhudiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu wa Misri Dr. Mustafa Madbouly. Mradi huu ni njia sahihi ya kufikia uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025.
Kabla ya Fatma Likwata kutupeleka viwanjani, kuna maoni ambayo ametuandikia kuhusiana na virusi vya korona kwamba huenda visiishe kama virusi vya ukimwi. Watende Banzi wa Mnyambe kule Mtwara ni miongoni mwa waliotuandikia maoni yao mbalimbali. Yeye ameandika kama virusi hivi huenda visiishe, kumbe Mwokozi wetu ni Mungu na tumuombe bila kuchoka ili aviangamizie mbali virusi korona. Na mwingine ni Kavikuta Johni wa Uyole Mbeya, yeye ameandika maoni yake haya hapo. Ameandika anasema, tayari wataalamu wameshatutahadharisha, jukumu lililobaki kwa jamii ni kuendelea kuchukua hatua za kujilinda na COVID-19. Asante kwa maoni yako, kwa sababu ya muda wetu hapa ni ukuta. Fatma yupo nasi hapa kutupeleka viwanjani.
Kama nilivyokuambia pale mwanzo Kusolo kwamba taarifa kubwa ni neema kwa waamuzi wa ligi kuu soka ya wanawake pamoja na ligi daraja la kwanza na la pili kuanza kupatikana siku ya Jumatatu.
Tunasubiri hilo, karibu.
Asante.